Mwa ngoma ambazo zilitamba. By the way, kabla ngoma number 1 ya Diamond itambe, kulikuwa na Roho Yangu ambayo ilikuwa tayari imesumbua airwaves vibaya sana.
Mm-hmm. Back in the day.
Na sitakudanganya kwamba katika muziki ulikuwa unataja muziki wa Bongo Flava, unataja mafahali wachache sana. Ulikuwa unataja, ukitaja Diamond, unataja Rich Mavoko. Sasa leo tuko naye Rich Mavoko hapa kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wanakubalika sana, wameweza kutengeneza safari ya muziki wa Bongo Flava na mpaka amefikia hapa. Ila anajua kwamba watu wengi wamekuwa wakijiuliza, jamani, Rich Mavoko mbona kaja kahit sana alafu akapotea akaja, lakini leo amekuja rasmi Kenya.
Nyamaza. Kimya tu.
Karibu sana kwa mara nyingine tena.
Asante sana my brother.
Niruhusu mimi nikutake back kidogo eh.
Ya, hamna shida.
Mimi nitakutake back to those days kabla wakati huo kabla unakumbuka Kadoti, hii ngoma kwanza Kadoti inakupatia kumbukumbu gani?
Muzade. Mzade. Mimi ndo nilikuwa na ndo nimetoka tu campus, I think. Was this a fresh, fresh girl?
Roho Yangu enzi hizo.
Yes.
Aha.
Sehemu nyingine nyingine hivi, kaintani hivi hivi, tukijaribu jaribu hapa na pale.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa ukisikia Rich Mavoko, ulikuwa unapendezwa nini sana na Rich?
I think it's his voice. Yeah, it's voice.
Huyu jamani, pia performance kwenye stage is maajabu.
Sauti.
Is maajabu. Stage performance is just dead.
Bala.
So me I'm taking you back to those days.
Yeah.
Bro. Yaani kipindi hicho mambo yalikuwa ni fire mbaya. Ulijitengeneza vipi mpaka ukaweza kufikia kiwango kile ambacho ulikuwa kabla ya chochote ama kabla hujaenda popote? Ulijitengenezaje?
Nafikiri ulikuwa mwanzo. Na obvious mwanzo watu wakiona una kitu ukupea support ili uendelee, si ndio? So ulikuwa mwanzo mzuri. Niliweza kujijenga vizuri, ukiona hata nilivyoanza kutoa wimbo wangu wa kwanza, wa pili. I think Marry Me ilikuwa nyimbo, Marry Me ni nyimbo yangu kutoa ilikuwa ya pili.
Aha.
Ya tatu ikaja kuwa Roho Yangu.
Aha.
So nikawa natulia, nikaja nikafanya Pacha Wangu.
Aha.
Zamani mziki kidogo ulikuwa tofauti, watu walikuwa sio wengi na pia kulikuwa haitegemei sana masuala ya mitandao. Yaani ilikuwa ukitoa mziki wako
Bora muziki mzuri.
na utafika mtaani watu wataweza kucheza na kingine.
Ulikuwa unajiuza.
Zamani kidogo nafikiri ile watu wana kutoa nyimbo ilikuwa ni mwaka unatoa nyimbo moja kama unakumbuka tu.
Nakumbuka vizuri.
So siku hizi imekuwa kila baada ya mwezi utasikia nyimbo 10 mpya za wasanii tofauti tofauti.
Na zimetoka.
Na mwezi ujao pia unaweza kusikia msanii huyo ambaye katoa mwezi wa jana katoa naye pia katoa.
Aha.
So muziki umekuwa umebadilika.
Aha.
Umekuwa na speed tofauti.
Aha.
So mwanzo kidogo speed yake ilikuwa ndogo, watu wachache, then na speed pia ndogo. Unatoa nyimbo moja kwa mwaka unategemea. Sawa, inakuwa hit, lakini kama ingekuwa tunapata nafasi ya kutoa hata maybe hata nyimbo 3 kwa mwaka, maybe tungeweza kutengeneza pesa nyingi sana kwa kipindi kile.
Aha. Aha. Sasa ile kasi ya kutoa ngoma nyingi sasa hivi labda wewe unahisi kwamba imekuzidi ama unahisi kwamba ule utaratibu wa zamani ndio ulikuwa better?
Hapana. Sisemi watu wanaotoa ngoma nyingi inakuwa inanizidi au inakuwa ni mbaya. Inategemea unatoa ngoma nyingi back to back unalenga nini.
Aha.
Mara nyingi mimi naamini sana kwenye mtu anaweza kufanya kitu kwa sababu ana malengo fulani.
Okay.
Back to back unatoa, unataka kutoa album.
Aha.
Mbeleni back to back unatoa, umetoa album.
Aha.
Back to back unatoa kwa sababu unataka watu wako kipindi hicho jina watu lisitoke kwenye midomo yao. So ukisema mimi nafanya back to back bila malengo, it means kwamba na force tena kuhit.
Very true. Aha.
Wakati mimi everybody ananijua mimi. Yeah.
Okay. Kiukweli jina lako ulijijenga tena, siwezi sema kwamba ilikuwa ni challenge sana, alafu ulijijenga pakubwa sana nje na ndani ya Tanzania. Kenya ulijipatia ufuasi mkubwa sana during that time.
Lakini nyinyi pia ndio msupport muziki watu.
Ndio hivyo.
Tunapata umaarufu kupitia media.
At that time ulikuwa na management ama ulikuwa ni jeshi la mtu mmoja?
Nilikuwa na familia yangu, kama unakumbuka kipindi na kusikilizisha Roho Yangu, tulikuwa tuko Mombasa
Kujiamini
Ndio.
Diani.
Ndio.
Mara ya kwanza kabla sija release. Nilikuwa ni kati ya watu wa kwanza kabisa Kenya kusikia ile tune ya Roho Yangu.
Nakumbuka ile ngoma.
Rafiki yangu anafanya naye kazi anaitwa Rama. Sio kama unamkumbuka, sisi kama unamkumbuka.
Nakumbuka hiyo Rama.
Ni kijana kama mimi tulikuja naye pale Kenya.
Ndio, nakumbuka. Nakumbuka.
So kipindi hicho tulikuwa mimi na yeye tu.
Aha.
Na ni imagine ni mdogo naye pia na mimi mdogo.
Aha.
So tulikuwa tunafanya tu vitu zote mimi na yeye. Yeah.
Sijui techniques gani ulikuwa unatumia kwa sababu wakati huo pia upeo wako ulikuwa mkubwa sana.
sana.
What are the things ambazo ulikuwa unazifanya tofauti?
No internet, no nothing. But the entire Kenya ilikuwa nakufahamu.
Imagine.
Ukichezeshwa kibao ukikwenda road show, I remember when I was just still new in this media industry. Na kuna mahali ukiitisha kibao, ni kibao chake watu wanaitisha.
Yeah. Yeah.
Na ni kule mashinani kule ndani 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 ndani.
Jeshi la mtu mmoja.
Siri gani jamani?
Management sio kubwa, yani simple. Lakini uli achieve hizo vitu. Ulikuwa unatumia technique gani, Rich?
Kiukweli mimi siwezi kusema nini nilikuwa natumia. Si, yani sijui. Ni tu hii Mungu alikuwa amenijalia talent.
Aha.
Naweza nikaimba kitu kikakushika wewe kwenye moyo. Hata ufusiwi hii nyimbo ni nani simjui wala nakaa wapi, lakini unaipenda. Sijui umeelewa. So ni kubarikiwa tu.
Nakuelewa.
Sikuwa na technique yoyote.
Alafu bro, wewe stage watu ambao hawajui inabidi mumpatie show ndio mgundue. Huyu jamaa kwenye stage kama kuna watu wanafanya maajabu. Wonders inaitwa maajabu kwenye stage. By the way, sijui kama kuna ni wasanii wachache sana ambao naweza sema kuna Rich Mavoko, kuna Pozze, Willy Paul, kuna Diamond Platnumz.
Ndio huyu. Willy Paul, yes.
Yeah.
Yaani kwenye stage wanafanya maajabu sana. Were you a dancer before you became?
Yeah. I used to be a dancer.
Ulikuwa dancer? Ulikuwa dancer kabisa kwenye
Aso kwenye ma clubs wala sio kwa road wala nini. Ilikuwa wale watoto wa mtaani. Mimi nimekaa Ilala. Ilala downtown kabisa. Dar es Salaam ukisema Ilala watu wanasema huyu mtoto wa.
Mtoto mjini.
So nimekaa pale. Pale mchezo mkubwa ulikuwa ni Harlem Shake. Harlem Shake ndio imeingia kipindi hicho ya kudance Harlem Shake.
Breakdance.
So
Fine kidogo tunaona.
It's breakdance kind.
za kina Usher Raymond. So kipindi unaingia na mimi ndio niko nafikiri niko kama kwenye standard 6 hivi. Unajua ule ndio mchezo ambao umeingia sana. Na mimi ndio kati ya mchezo ambao nilikuwa napenda kudance. So nilianza huko.
So ulipokuwa msanii ukavichanganya sasa.
Ni vitu ambavyo vipo yani.
Kaonyesha watu.
Okay.
Yeah.
Kuna shabiki yako hapa amekuuliza swali kwamba kuna kipindi wakati wa mafanikio yako wewe mwenyewe jeshi la mtu mmoja bila management kubwa uliweza kuja mpaka Kenya ukapenya zaidi ukafanya kazi na King Kaka.
Yeah.
Kwanza mlikuwa na mkataba gani na how was it? Ilikuwaje mpaka mkaamua kufanya kazi chini? Ulikuwa unakuwa managed na King Kaka naamini, Kaka Empire, right? Tueleze kuhusiana na hiyo.
Story ya mimi na Rabbit, watu wengi hujua hata hawafuatiliagi interview. Unasikia maneno labda mtandao au maneno ya juu juu huko. Lakini wakinifuatilia kwenye interview huwa nasemaga mimi na Rabbit tulikutana kama marafiki.
Ndio.
Yeah? Kwa kufanya muziki. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi nilikuwa nataka hapa viwe sawa kwa Kenya. Maybe kwa nisaidie baadhi ya muziki wangu nikiwa mimi ni wa promote zaidi, kwa sababu hata kama nilikuwa niko pazuri, lakini nilikuwa naamini nikipata mtu ambaye yuko hapa pia anaweza akapromote zaidi. Hata hiyo mikataba ya mimi na Rabbit ilikuwa tofauti kabisa na ile useme kwamba namsimamia Rich kabisa 100%. Hapana. Huyu kuna baadhi ya vitu inabidi nimsimamie kwa hapa nyumbani kwetu. So imeenda na ilikuwa ni mkataba wa 2 years. Uliisha vizuri. Hakuna hata kukwaruzana. Sijai kugombana na Rabbit, yani ni mtu safi yani.
Wala nini sana.
Hajawahi hata siku kusema amenizuru pesa. Unajua hakutokea hata shida kwamba tumekosana tukajibizana vibaya. Kwa hiyo iliisha vizuri kwa miaka miwili. Then baada hapo mimi nikamwambia bwana, inabidi sasa nifanye vitu zangu na watu wengine.